Fanye vitu kama hivyo, lakini mi na yeye imetokea tu ya imeisha hiyo.
Imeisha hiyo. Okay, mkurugenzi.
Yani nimerekodi, tulikuwa kipindi cha nyuma tuko vizuri na Moni, lakini nimekuja kuirelease sasa hivi kwa sababu wakati ulishafika. Yeah.
Tupe maneno matatu kuhusiana na Moni basi. Ukweli unaoenda.
Kuhusiana na Moni, kuhusiana na nini?
Moni yani. Yuko wapi Moni?
Kafanyaje? Sijui.
Yuko wapi Moni?
I don't know.
Watu wanahisi umeingia kwenye muziki kwa ajili ya kucompete na Moni.
Moni.
Hapana, mimi ninachoweza kusema nimeanza kurekod miaka 2 iliyopita.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Niko proud sana na nyinyi. Niko proud sana na nyinyi. Yaani nilikuwa nategemea tofauti na ambavyo ninavyoona. Sometimes inabidi tuwe wa kweli. Lakini unapoona watu ambao mpo kwenye tasnia moja mnashikana, maana yake ni kwamba huenda na mimi natengeneza confidence kwa wanangu ili siku zijazo tuwe ni wajasiriamali wengi katika waandishi wa habari. Mimi nafurahi sana kuona kamera zote hizi, ushanielewa eh? Hii nadhani ya Big Chawa. Big Chawa si yako hii. Ushanielewa, vingi sana naviona hapa. Nafurahi, nashukuru, mnanipa moyo, mnanifanya pia nisihisi. Sometimes na enjoy, naona kumbe hata kukaa hapa bado ndugu zangu watanipeleka mjini, nitaonekana, nitafanya mambo yangu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limetuweka hapa ni kuhusiana na kampuni yetu Akida OG Entertainment. Ina vitu vingi sana ambavyo inafanya. Mtakuja kufahamu mambo mengi baadaye, lakini kwa sasa bado tuna deal na kutafuta talent za vijana na vitu vingine kama hivyo. Na tunayo kampuni ndogo ndani inaitwa No More Jokes, najua mnaifahamu nyote. Kwa hiyo siku ya leo ningependa sana kumkaribisha mkurugenzi atufungulie ili azungumze mawili matatu before sisi hatujarudi na kuanza kuangalia nini ambacho kinaweza kufanyika leo hapa. Mkurugenzi, karibu zungumza kidogo na ndugu zangu wote wamekuja hapa. Ishwa Day, bosi wangu.
Habari zenu. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kuitikia wito huu, ndugu zangu wanahabari. Nafikiri leo ni mara ya pili tena kukutana na mimi. Mlikutana mara ya kwanza nikiwa namtambulisha Rhino. Leo tena nafikiri kushoto yangu kuna mtu mwingine nataka kumtambulisha kwenu. Nafikiri nyote mnamfahamu Nai. Nai kama Nai namtambulisha kwenu akiwa ndani ya kampuni ya Akida OG Entertainment. Nai kama Nai nafikiri nyote mnamfahamu kwamba alikuwa nani Nai. Ila Nai kama Nai nataka nimtoe kule aliko nimlete huku kwenye tasnia ya muziki. Kwa hiyo mimi huwa sio mwongeaji sana, kifupi ni hicho. Nashukuru kwa kuitikia wito kwa wingi. Nashukuru ndugu zangu.
Bane, unajua mara nyingi sana wakurugenzi wengi hata watu ambao wameishi na marehemu Mzee Mengi au Ruge wanajua ni watu wanasikiliza sana kuliko kuongea. Tunaongeaga sisi, ndio shughuli yetu hiyo, tunaongea sana. Kwa hiyo unajua, najua tunafahamu kwamba watu wako design tofauti. Kuna mtu ambaye anaweza kutangaza lakini anaweza akaimba, wako wanafanya hivyo, kina Vanessa Mdee tumewaona. Lakini pia kuna watu wanaweza wakaigiza na wakaimba kama kina Hemedi Suleiman tumewaona. Unajua, as long as unaweza ukafanya kitu katika maisha yako, just do it, kwa sababu huwezi jua nini ambacho kinaweza kwenda kutokea. Najua leo industry itakuwa kuna nini nai tena jamani, mbona kama, lakini ukweli ni kwamba vijana kama hawa si tumekuwa nao kwa muda mrefu sana. Yaani mimi naye nimemfanyia interview mara ya kwanza alikuwa form 3, mdogo mdogo sana.
Yeah.
Na siku hiyo nakumbuka, sema ishapita, kuna ubani kuongea.
Yeah, it's okay, it's okay, it's okay.
Nakumbuka siku hiyo naye alitoka Dodoma pap, yani alichomoka. Alafu unajua kule Dodoma kuna watu wanaitwa Dom Dig Down Seed, wanaitwaje?
Dom Down Creek.
Dom Down Click. Wakati naye anaingia wakanipigia simu, wakanipa kodi kwamba wa sikiliza, huyo yuko form 3 katoka shule. Nikamuuliza naye hewani, wewe vipi shule? Na nakumbuka alikuwa yuko shocked sana. Nadhani ile interview bado iko YouTube kama nina kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho mimi na Nai tumekuwa tukishirikishana kwenye mambo mengi sana kama brother na dada yake.
Kwenye mambo mengi sana. Amekuwa akiwa huru sana kunambia kwa sababu nafahamu nini ambacho anafanya, anafahamu pia JR ni mtu aina gani. Kwa hiyo kwa miaka kama mitano zile bado na tayari zilikuwa ziko nyingi sana, lakini finally Nai kuanzia leo, si hashtag Alwatan kasema, si ndio hivyo wanangu?
Yeah.
Basi hiyo ichukuliwe kama ambavyo inavyotoka kwenye mdomo wangu. Kuanzia leo tunamtambulisha rasmi kama ambavyo alivyosema mkurugenzi Nai, akiwa kama mtu mbadi. Uzuri ni kwamba mimi nimekaa sana na watu ambao mtakachoenda kukiona mtanielewa. Nimekuwa mzuri sana kuwajua watu ambao wapo katika aina fulani ya mziki, kwa sababu mapenzi yangu ndipo yapo huko kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikiona mtu anafanya aina hiyo ya mziki, mara nyingi nimekuwa nikimsupport, lakini ni mtu ambaye na engage na kila aina ya sanaa, kwa sababu ndio kitu ambacho tunafanya na ndio kitu ambacho tumesimamia. Hata sisi watangazaji ni wasanii vile vile, maana ni sanaa ambayo tuna present kwa watu. Kwa Nai, baada ya kukumegea, zungumza kidogo na watu ili na wao basi wakapate kuwafikishia wengine kwamba jamani, mna taarifa, kuna na hili nalo, achaneni na lile la Diamond na nini lile. Kuna na hili nalo inabidi watu walipate mjini huko.
Yeah.
Ongea kidogo naye.
Kwanza nashukuru sana nyote mliofika hapa kwa sababu sikutegemea kama kutakuwa na media zote hizi, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya management. So nashukuru sana na nawapenda sana, kama alivyoongea meneja wangu na bosi mkurugenzi kwamba sasa hivi nimesainiwa Akida OG, so natambulika kama msanii. Mwanzo nilikuwa kama video vixen, lakini sasa hivi nimeamua kuingia katika sanaa ya mziki kwa sababu naamini kuna kitu ndani yangu, ndio maana niko na watu ambao wameweza kutaka kunisimamia juu ya hilo. So tunaingia kwenye mziki rasmi na video yetu tunairelease leo. So naombeni sana support yenu na hivyo nashukuru sana, asanteni sana. Kwa hiyo kwa maswali, mtu mwenye swali lolote anaweza kaniuliza nikamjibu.
Mimi najua sasa hivi wanataka waone kwanza.
Yeah.
Eti kuna maswali au tunataka tuone kwanza?
Yapo mengi sana.
Kuna
Yapo mengi sana.
Angetuambia ngoma inaitwaje,
Okay,
Keri Mastori unatabu.
fanywa na nani?
okay. Mziki na ambao napendelea kufanya na nimeanza kufanya ni mziki wa trap, na nimefanya na S2 Keys producer na Sanja. Nyimbo nimemshirikisha Sanja Boy na S2 Keys ni producer. Doni amefanya mixing, tumeshoot na Luka Swahili. Kwa video ni fulani hivi ya Kinyamwezi, ngoma fulani ya Kinyamwezi, so watu wa get ready, ndo chuma tunaachia leo.
Luka Swahili.
Support yenu ni ya muhimu sana. Yeah.
Muhimu sana.
Hamna collab humu ndani, ni wewe mwenyewe.
Niko na kolabo na Sanja Kong, pia kuna kolabo nyingi, kuna rekodi nyingi ambazo nimezifanya na wasanii wengi wakubwa wa Tanzania pia. Iko hivyo, tuta release, watu wa subscribe YouTube channel yangu, so nitatuma link kwa watu wote na mfuatilie page zangu za Instagram. Yeah.
Hivyo.
Yeah.
Yeah, Nai, mara nyingi sana msanii anapoanza kutoka huwa anajaribu kutoka kivyake vyake, yani without collab.
Yes.
Sawa. Sasa kitu gani kimekufanya mtafute mtu katika nyimbo yako hiyo? Kwa nini usingeanza mwenyewe?
Ile nyimbo, mimi nyimbo ambazo ambao nafanya au ambazo naelekea kufanya na nitafanya zaidi ni nyimbo za trap. Umeelewa? Na ile nyimbo ilikuwa inanoga kwa kipindi tunaiandika ile nyimbo, aliniandikia Sanja, kipindi tunaifanya ile nyimbo sikuwa natamani, sikuwa najua kama nitaweza kufanya collab na mtu kipindi naanza. Nilikuwa najua tu naweza kufanya mwenyewe, lakini imetokana, nimefanya collab imetokana na vibe ambayo ilikuwa studio. Tulikuwa na Sanja kwa anapitisha mistari fulani, mtasikia raha sijui nini. Yani hivyo vitu kama hivyo, so ndo tukajikuta tumetengeneza collab na kuitoa. Yeah. Thank you.
Okay, tumalizie hapa lakini tuangalie video kabisa.
Hapo tu najua sawa.
Mnyama mkali kama mnyama mkali.
Awote wewe.
Yeah,
Bana Lampard.
Unacheza wewe.
Tuko sawa eh?
Cheza.
hongera sana mnyama mkali. Kwanza tunataka tujue labda kwa nini umeamua kuingia kwenye trap.
Nashukuru sana. Yeah.
Unajua wasichana bwana, muziki wetu tunaujua ule ni mlaini laini ule, unajua.
Yes,
Yeah.
Lakini tuambie kwa nini umeamua kuingia kwenye trap.
true speaking. True speaking.
Watu wanataka kujua trap, umeona kuna biashara au wewe mwenyewe yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Kikubwa mimi napenda sana hip hop and watu wengi wanalijua hilo. The lifestyle yangu na swaga zangu ni hip hop. So napenda mziki wa trap, hip hop na kitu kingine katika tasnia ya Tanzania, katika wasichana ambao wanafanya trap sioni kama ni wengi. Kwa hiyo nahitaji kufanya mabadiliko na mfumo, yani ku take over hicho kitu.
Okay. Labda tunaweza tukaaminishwa na maneno yanasemekana kwamba issue ya wewe na Moni ndio ilikuwa kiki ya kutambulishwa.
Yeah. Issue haikuwa hivyo kwa sababu nyimbo yangu mimi nimerekodi toka nafikiri ina muda mrefu sana. Nisharekodi nyimbo nyingi, ile hiyo nyimbo nilikuwa naipenda sana na nimerekodi before, yani nimerekodi tulikuwa kipindi cha nyuma tuko vizuri na Moni, lakini nimekuja kuirelease sasa hivi kwa sababu wakati ulishafika. Yeah.
Tupe maneno matatu kuhusiana na Moni basi. Ukweli kama wewe.
Kuhusiana na Moni, kuhusiana na nini?
Moni yani. Ulikuwa wapi Moni?
Kafanyaje? Sijui.
Ulikuwa wapi Moni?
Watu
I don't know.
Moni.
wanahisi umeingia kwenye muziki kwa ajili ya kucompete na Moni.
Hapana, mimi ninachoweza kusema nimeanza kurekod miaka miwili iliyopita. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Miaka miwili iliyopita na hapana, hii ngoma haina miaka miwili, ila nisha rekodi nyimbo nyingi zingine nyuma miaka miwili iliyopita, ila wakati tu ulikuwa bado hujafika wa kurelease.
Hii ngoma ya miaka miwili kwa hiyo.
So sikuwa na hata kama kipindi cha nyuma wakati niko na Moni tulikuwa tuna mipango ya kufanya biashara hiyo, aniandikie, anishirikishe, tufanye vitu kama hivyo, lakini mi na yeye imetokea tu.
Imeisha hiyo.
Yeah, imeisha hiyo.
Okay, mkurugenzi.
Yeah.
Tukupongeze kwanza kwa sababu unawashika vijana mikono, vijana ambao wana malengo makubwa ya kufanikiwa kwenye maisha ya muziki. Hongera sana mkurugenzi, na naamini utawasaidia vijana wengi sana. Tuna Rhino, tuna mkali wetu, lakini pia sasa hivi tuna naye.
Yeah.
Ingawa tuna JR pia, ana vipaji vingi, hana shida huyo. Tunajuaga lebo ambazo zinaweza kutengenezwa zinaanzaga kuibua vijana wenye vipaji na nini, lakini tumeona Akida OG imeanza na wasanii ambao tayari wakubwa, labda ilikuwa ni lengo tuitangaze kwanza hii Akida, labda unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na hicho.
Utakuwa kidogo na haraka, lakini ukisubiria umefanya haraka sana, ila ungekuwa mvumilivu ungeweza kuviona mbeleni hivyo.
Sauti kidogo kwenye mic hapo.
Nimesema Akida OG lengo la mazumuni ni kuinua vipaji vya wale wasanii wadogo wadogo waliosahaulika, walokosa support. Akida OG ndio imekuja kuwatafuta hao. Nafikiri baada ya wiki mbili tutatafuta tena kuwatambulisha wasanii wadogo wadogo ambao tunawainua. Tutakuwa na wasanii nafikiri watatu, wanne, watano, tutawatambulisha kwenu kwamba hawa ndio tumewachukua tena upya. Akida OG kama Akida OG ina mambo mengi sana. Eba, subirini kuona mengi na mengi na mengi. Akida OG iko kwa wasanii, iko kwa wasiojiweza, iko makanisani, iko misikitini, kote tunafika.
Msikitini, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo msubiri kuona mengi. Kuna siku mtatukuta tumeshavaa kanzu, tuko kwenye misikiti.
Yeah.
Sawa.
Umeelewa?
Mimi nimalizie swali langu kwako. Issue ya mikataba kwa wasanii imekuwa ni shida sana. Na hisi umekutana nalo huko. Shida ya mikataba wasanii sometimes. Sasa unajua sasa mtu akiwa anatafuta anaweza kaidiwa chochote na akakubali na nini. Na nyewe wenye hela bwana, mnaotushika mkono lazima mnatupa mazingira fulani magumu sana ili angalau kila mtu anufaike. Kwa hiyo kwako wewe imekaaje hii, tusije tukaona baadaye wasanii wakaanza kulalamikia mambo ya mikataba na nini?
Ungenisikiliza vizuri, sorry.
No.
Ungenisikiliza vizuri ungenielewa. Nimekuambia Akida OG imekuja kusaidia. Unajua maana ya kusaidia?
Kwa hapa
Issue ya mikataba ni issue ambayo ni private sana, sio nzuri kuiongelea kwenye nini, kwenye media, of course, yeah.
labda kwa maneno ya mkurugenzi amekuja kuwasaidia hasaini wasanii.
Yaani kusaidia maana yake kwamba unaweza kuwasaidia na usisubiri kwamba kupewa shukurani. Maana ya kusaidia nafikiri umeelewa. Naweza nikasaidia Rhino. Rhino akashindwa kufanya kazi na mimi, Rhino akatembea kwa sababu naye mwisho wa siku anatafuta maisha. Hawezi kukaa kwangu kama maisha yake anayotaka hajayapata. Nikaendelea tu kumbana, kaa kwangu, kaa kwangu. Hiyo itakuwa imemnyanyasa Rhino. Na naye ni vile vile, kama naye anaona kuna sehemu nyingine kuna faida zaidi, naye anaenda.
Oya, wewe una.
Sio lazima kumbana.
Okay.
Itakuwa nimepoteza maana ya kusaidia vipaji.
Okay, of course.
Asante sana mkurugenzi. Na mkali tuonyeshe mzigo basi.
Kuzito.
Okay, nyimbo inaitwa So Size Yao, Nai featuring Sanja Kong, Estukiza ametia vionjo vyake mule, producer by Rush Doni and video amefanya Luka Swahili, na management yangu zima imeshughulikia mchongo huu wa Akida OG, so watu wa get ready, mambo ni mengi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.